Naam, ni Morning Trumpet na asante kwa kuendelea kubaki nasi sehemu nyingine ya mada yetu siku, na nimekudokeza kwamba tutazungumzia afya ya akili. Huu ni mwaka wa 26 tangu maadhimisho ya afya ya akili duniani yamekuwa yakifanyika, na mwaka huu tunasema afya ya akili na vijana katika ulimwengu wa mabadiliko. Hapa studio tumewaalika wataalamu kwa masuala ya afya ya akili. Mara nyingi sana tukisikia afya ya akili tunamfikiria mtu ambaye amepagawa hivi, kichaa na vitu kama hivyo, lakini pengine inaweza ikawa na tafsiri tofauti tofauti. Isaac Lema ni mtaalamu wa afya ya akili, karibu sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana kwa kuungana nasi kutoka MEHATA. Hiki ni chama cha wanataaluma wa afya ya akili Tanzania.
Ndio, Tanzania.
Lakini pia amepatana na Saldin Kimangale.
Yeah.
Na huyu ni kutoka chama cha saikolojia, chama cha wanasaikolojia. Karibu sana.
Asante sana.
Nafikiri hapa sasa tunapata majibu sahihi kabisa.
Sawa.
Afya ya akili na saikolojia. Labda tuanze na hili la afya ya akili na tafsiri yake. Isaac.
Asante. Tunapozungumzia akili kuna maeneo mawili ambayo ni muhimu sana. Kuna yale maeneo ya akili kwa maana ya kwamba katika mwili wa binadamu kuna ubongo, mishipa ya fahamu na pia kuna uti wa mgongo. Na hivi vyote kupitia ile milango mitano ya fahamu tunapata taarifa mbalimbali na kuweza kuzifanyia kazi. Sasa zile taarifa tunazozifanyia kazi ndipo tunaposema ni ile ufanyaji na utendaji wa kazi wa ule mfumo wa akili. Kwa hiyo tunapozungumzia vile, kwa maana nyingine kuna kitu ambacho unaweza ukakinywa. Kwa mfano tukisema matumizi ya vilevi, ukinywa yanaingia tumboni, lakini yanaenda yanaathiri mfumo wa akili ulioko kwenye mwili wa binadamu kupitia mishipa ya fahamu. Lakini wakati huo huo tunapozungumzia pia zile taarifa unazozipokea, ile tafsiri ni sawa na kusema kwa lugha nyingine software ya akili, ya ule mfumo wa akili inapofanya kazi pia inaweza ikawa ina afya au haina afya. Sasa tukizungumzia afya ya akili tunamaanisha nini? Sasa ni ule ustawi kwa kuzingatia ule mfumo ulioko ndani ya mwili na utendaji wake wa kazi, kwa maana kumbukumbu, jinsi unavyofanya maamuzi, tafsiri na jinsi ambavyo unaweza kuchakatua taarifa unazozipata kupitia milango ya fahamu. Sasa ule ustawi wake na kuendana na maisha ambayo tunayo, kwa sababu tunakutana na matukio mbalimbali na jinsi unavyoweza kuendana na yale matukio na wakati huo ukaweza kuzalisha na kuchangia katika jamii yako, tunasema sasa huyu mtu ana afya ya akili. Na tukiungana kwa kusema ya kwamba hakuna afya pasipo afya ya akili, kwa sababu hata shirika la afya duniani linasema afya ni ustawi wa akili, mwili, kijamii na kiroho. Yeah.
Nakushukuru sana kwa kutuanzishia hivyo. Lakini bado kwa nini Saldin, kwa nini inaonekana bado ni ngumu kuifa miaka 26 sasa tunaadhimisha maadhimisho haya afya ya akili duniani, sio? Lakini inavyoeleweka katika jamii ni kwamba ukizungumza afya ya akili unamzungumza mgonjwa wa akili, yani ambaye nini wale ambao tunakwenda hospitalini wodi zao maalumu kabisa, kwamba hao ndio wenye tatizo la afya ya akili.
Nadhani tatizo kubwa ni namna ambavyo taarifa, namna ambavyo tunapata elimu. Mwanzoni huko nyuma ilikuwa ni ngumu kupata taarifa sahihi kuhusiana na afya ya akili. Umeona? Na kwa kadiri muda unavyozidi kwenda mbele mabadiliko yanatokea. Lakini kwa mfano katika mazingira yetu ya Kitanzania, utoaji wa huduma ya afya ya akili, wataalamu wa huduma ya afya ya akili sio wengi kiwango hicho. Kwa hata utoaji wa ile elimu yenyewe pia inakuwa sio kwa kiwango kikubwa. Kwa kile kilichozoeleka na jamii tangu mwanzoni bado kinaonekana kipo katika sura ile ile, mabadiliko yanatokea kidogo kidogo sana. Kwa ndio maana katika kipindi hiki tukasema lazima tutumie nguvu kubwa sasa kama wa saikolojia tiba na kila ambaye anahusika na eneo hili kuhakikisha kwamba taarifa sahihi zinafika kuhusiana, watu waweze kutofautisha baina ya afya ya akili, ugonjwa wa akili. Hizi tofauti lazima ziwe zinafahamika vizuri.
Turudi hapo, maana ndio ilikuwa swali langu la jingine kwamba katika baadhi ya hospitali huwa kuna wodi maalum ya wagonjwa wa akili. Hebu nipe tofauti sasa. Tunaweza kusema wale watu wana tatizo la afya ya akili?
Tunapozungumzia mwenye tatizo la afya ya akili, ina maana kwamba ni yule mtu ambaye amekutana na changamoto na akashindwa kuitunza ile afya yake kwa wakati ule. Kwa mfano, tunapokutana na changamoto yote, msongo wa mawazo ambao kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni stress.
Ni pale unapoona uwezo wako, maarifa yako na nguvu yako haviendani na tukio lililoko mbele yako. Ya kwamba unatakiwa kuwahi sehemu fulani, alafu ukiangalia foleni ilivyokaa unaona uwezi kufika. Kwa hiyo kunaanza kutokea mabadiliko kwenye mwili, mapigo ya moyo yanaanza kwenda kasi, na mwingine hapo hapo yanaweza kutokea ya tabia ya kwamba sasa anaanza kuongea mwenyewe au anaanza kuzungumza katika hali ambayo unaona kabisa huyu mtu ana msongo wa mawazo. Sasa pale hatusemi yule ni mgonjwa, yule tunasema tu ana tatizo la afya ya akili kwa wakati ule kwamba yuko kwenye kipindi cha kupitia msongo. Lakini kuna mwingine anaweza kuendana nao, asiyeweza kuendana nao, ina maana pale sasa anaanza kuingia kwenye changamoto za tatizo la afya ya akili. Sio mgonjwa bado. Sasa tukizungumzia ugonjwa wa akili, ugonjwa wa akili kwanza, huyu ni yule mtu ambaye ameshaanza kuonyesha dalili za ugonjwa wa akili. Na hizo dalili sio moja, zinakuwa ni nyingi, kwa sababu ni tatizo la kibiolojia ambalo linaleta mabadiliko katika ule mfumo ulioko mwilini wa afya ya akili au mfumo wa akili, ambapo kunakuwa na mabadiliko ya kitabia, kihisia, na pia kunakuwa na mabadiliko ya kiufikra, ya kwamba ile akili inapofanya kazi. Sasa ndo pale tunasema huyu mtu anapofika mbele ya daktari, anapofika mbele ya mtaalamu wa afya ya akili, anapomuuliza yale maswali, inawezekana mwilini akakwambia kwamba silali vizuri usiku. Unaona ya kwamba kila nikijitahidi kulala siwezi. Ina maana kuna tatizo kwenye mfumo. Anasema kwamba sasa hivi naanza kuona kwamba hao watu wanavyoniona sio kama nilivyokuwa nawaona. Unaona, kwa hiyo kuna changamoto ya katika fikra zake. Sasa yule anapokuwa anaulizwa yale maswali na kujua kuna dalili, tunaangalia je, anapata usumbufu wa kisaikolojia? Na je, anaweza kufanya, anashindwa kufanya kazi zake za kila siku? Ndio pale daktari anakuja anasema nimefanya utambuzi na tunasema huyu ni mgonjwa wa akili. Kwa hiyo huwezi kumtambua kwa kumwangalia, ni kwa kufanya utambuzi kwa wataalamu. Akasema huyu ni mgonjwa. Na akishasema ni mgonjwa, ndio sababu kuna odi maalum sasa ya kusema hapa wapo wataalamu wa afya ya akili na magonjwa ya akili ambao wanamsaidia yule mtu. Cha kwanza kumsaidia kumtibu ule ugonjwa au kumsaidia arejee kwenye hali yake ya kawaida. Cha pili kumsaidia kuendana na changamoto za maisha katika kuboresha afya yake ya akili. Ndio.
Kwa hiyo tunapata tofauti kati ya ugonjwa na tatizo lenyewe la afya ya akili.
Ndio.
Na hii inanipa picha kwamba basi kila mtu anaweza kuwa na tatizo la afya ya akili, sio?
Wakati mmoja au mwingine.
Wakati mmoja
anaweza kupitia
anaweza kupitia hiyo hali. Na pia anaweza akawa ni mgonjwa wa akili lakini akawa na afya nzuri ya akili. Kwa sababu kuwa na afya haimaanishi unaumwa au uumwi. Tunaposema kwa mfano, nitolee mfano Muhimbili ambapo nafanya kazi pale. Tuna vitengo vingi. Kuna vitengo ambavyo vinaitwa kwa majina yake. Unaona, labda matatizo ya kina mama, kuna odi nyingine zinaitwa labda kitengo cha mifupa Moi, labda kwa kule. Lakini tunapokuja kitengo cha mtoto tunasema hii ni idara ya watoto na afya ya watoto, maternal health. Hatumpeleki mtoto kliniki kwa sababu tunahisi anaumwa. Ni kwa sababu tunafuatiliaji anakuwa katika vile hatua zinazostahili za afya. Tunaposema kijana wa chini ya miaka 18 asitumie vilevi na ikaekewa sheria, si kana kwamba tunawabania wasinywe pombe, ni kwa sababu tunaulinda ule mfumo wa akili unaoendelea kukua. Kwa hiyo pale tunaitunza afya yake ya akili. Naona. Lakini tunapozungumzia mgonjwa, anaweza akawa ni mgonjwa na anatumia dawa zake vizuri na anazingatia yale mambo ya msingi na akawa na afya ya akili, akawa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, akawa na uwezo wa kuwa na mahojiano yanayoeleweka, akawa na uwezo wa kuwa na kumbukumbu na kujua kila kitu. Na ndio sababu tunasema tusiwanyanyapae kwa sababu wana uwezo huo. Lakini sasa tunapowatenga na kuwaweka pembeni, tunasema afya zao za akili sio nzuri na ni wagonjwa wa akili. Lakini kuumwa haimaanishi hauwezi kuwa na afya. Ndio maana unaweza kuwa na kisukari pia. Umeonekana una kisukari ukatumia dawa zako vizuri, lakini hatuwezi kusema huyu ni mgonjwa wa kisukari
kwa sababu umemudu,
kwa sababu umemudu ule ugonjwa wako. Kwa hiyo yoyote anayeumwa bado anaweza kuwa na afya njema. Kwa sababu afya haizingatii kwamba unaumwa au haumwi. Tunachokiangalia ni kwamba yale maisha unayoishi ya kawaida yanazingatia zile kanuni za kukufanya wewe kuwa mwenye afya.
Kwa hiyo tunaweza kusema, najaribu kufikiria kwamba kuna mtu anaweza kama mgonjwa wa akili, mgonjwa kabisa. Lakini ametulia, hana vurugu, na mwingine akawa na vurugu.
Ya, labda niseme Labda niongeze tu tofauti hapo kwamba tunaposema huyu ni mgonjwa wa akili, maanake huko kutulizana sana inawezekana Kwa hiyo tunachosema kwamba ili tuseme huyu ni mgonjwa wa akili, utendaji kazi wake lazima umetoka katika ile hali ya kawaida.
afya zao za akili ni tofauti hapo. ndio ugonjwa wenyewe.
Kwa maana kama ilikuwa ni mtu ambaye anaweza kukaa akazungumza na watu akawachangamika na watu, alafu sasa unamkuta yuko amekaa tu, utasema ni mtulivu, lakini huu utulivu sio utulivu wake wa kawaida. Ni mtu kweli ni mchangamfu, ni mwongeaji, lakini amekuwa ni mwongeaji kupita kiasi. Nasema hapa panaweza pakawa pana tatizo. Kwa hiyo tunasema ili tuseme kwamba huu ni mgonjwa wa akili, lile tatizo lake liwe limemtoa kwenye utendaji kazi wake wa kawaida.
Kama ni mwanafunzi pengine anamshindwa kwenda shuleni. Kama ni mtumishi ameshindwa kwenda kazini au anashindwa kufanya kazi zake vizuri. Kama ni vyovyote itakavyokuwa, lakini zile kazi zake za kila siku zinashindwa kwenda kwa sababu ya changamoto aliyopata. Hapa sasa tunasema huyu.
Kwa leo tunazungumza afya ya akili ambayo inamhusu mtu yoyote ambaye si mgonjwa wa akili,
awe mgonjwa asiwe mgonjwa, afya ni muhimu.
Afya ni muhimu.
Afya ni muhimu.
Maadhimisho haya yana maana gani? Nianzie kwako tena.
Kwanza maadhimisho haya tunayafanya kwa sababu tunatakiwa kupeleka ujumbe kwa jamii, kuwafanya watu wafahamu, na hasa kwa huyu kijana ambaye maadhimisho mwaka huu yanamlenga zaidi kijana, kwamba kijana katika ulimwengu wa mabadiliko. Umeona kwamba ulimwengu unabadilika kila siku, unabadilika, na mabadiliko yake makubwa yanakuja kwa sababu ya mabadiliko makubwa katika teknolojia ya habari na mawasiliano. Na ukiangalia kama alivyosema brother hapa kwamba kijana bado anakuwa. Umeona, katika kukua kwake kuna vitu vingi ambavyo anaweza anataka kuvifanya na vingine anavifanya, na wakati huo huo anaweza asijue hata matokeo ya vile vitu ambavyo anavifanya. Yeye ni kufurahia kile kilichoko mbele yake wakati wa kukichukua. Labda nitoe mifano, kwa mfano dhana ya mafanikio katika ulimwengu tuliokuwa nao. Ni ipi dhana ya mafanikio? Ili mtu tuseme kwamba huyu amefanikiwa, tuna nini? Utakuta kinachotuonesha au kinachotutafsiria mafanikio kwa sehemu kubwa ni vyombo vya habari, kwamba ukamwonyesha mtu ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, ana maisha haya, ana maisha haya, ana maisha haya. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunakuwa ni wateja wa zile taarifa, tunajitahidi, tunapambana kwa kitu tunavyoweza ili tupate kile tunachokipata. Lakini tunavipataje vile vitu? Au hao walivyovipata wamevipataje vile vitu? Umeona? Kwa upande wa mzazi, kwa tafsiri hiyo ya mafanikio, ni namna gani ambavyo anampushi mtoto wake kwenye kusoma na kutaka afanikiwe vile. Katika kufanya hivi unaweza kuharibu mfumo wa afya ya akili ya mtoto. Ukija kwenye kwa mfano mwingine wa dhana ya uzuri, kwa mfano kwamba huyu ni handsome, mtanashati mwanaume, huyu ni mzuri mwanamke. Dhana ya uzuri tunaichukua wapi? Hiyo utaona bado inakuwa ni nani, ni ile habari ambazo tunapewa kwamba mtu ataonekana yuko mwembamba, ana umbile la namna hii, anaonekana hivi, anaonekana hivi. Kwa hiyo utakuta mabinti wote wanapambana wafanane na taswira inayokuwa inatolewa na vyombo vya habari
inayotangazwa kwamba hii ndio tafsiri ya uzuri.
Yeah, mwisho wa siku ni kwamba hamfikii pale kwa sababu kila siku hicho kitu kinaletwa ni kipya, ni kipya, ni kipya, ni kipya. Kwa hiyo utakuta dada investment yake, uwekezaji wake unaingia kwenye vipodozi, unaingia kwenye kujitengenezea pia shape yake, unaingia kwenye kitu fulani, mwisho utakuta anaingia kwenye changamoto sasa ya afya ya akili. Kwa kweli nyingi watu tunazipata kwa njia hiyo.
Kijana katika ulimwengu unaobadilika, katika ulimwengu wa mabadiliko, sio ulimwengu unaobadilika.
Kwa sababu mabadiliko yameshatokea na mengine yameshaendelea. Na tunapozungumzia hapo, nizungumzie mabadiliko yako, mabadiliko mengi. Kuna mabadiliko ya kijana mwenyewe ya kwamba sasa hivi kijana anakuwa, kuna mazingira ambayo yamebadilika. Kwa mfano sasa hivi vijana wengi wengine wanashuhudia kabisa mazingira ya nyumbani, baba na mama wanapigana. Kwa hiyo unyanyasaji wa nyumbani unaonekana. Na akitoka pale akisema mshirikishe rafiki yake, anaona ni aibu kwenda kufanya vile. Sasa huyu kijana anafanyaje? Kwa wengi anasema kwamba ngoja nikatulize hii hali ninayosikia, kwa sababu mabadiliko yale yanaleta changamoto kwenye afya ya akili. Anajisikia vibaya wazazi wake kupigana, kumwambia mtu anaona ni aibu. Kwa hiyo anajisikia kitu fulani huku ndani ambacho ni kibaya, anajisikia huzuni, aliye na nani. Sasa anafika mahali anasema ngoja nitumie angalau kakabangi. Rafiki yake anamwambia bana, naonekana una mawazo sana, hebu tumie hii itakusaidia. Kwa hiyo akitumia, akiona yale mawazo yametulia kwa wakati ule, anaona sasa mambo si ndo haya. Kwa kila anapopata ile changamoto, uwezekano wa kurudia kuendana na ile hali ili ipotezee, ataendelea kutumia bangi. Baadaye sasa ile bangi inaanza kuathiri ule mfumo wa mwili wa akili. Ndio baadaye unaanza kushangaa katika umri wa ujana. Kwa nini tunazungumzia vijana? Magonjwa mengi au mlipuko mwingi wa magonjwa ya akili unaanza kwenye umri wa miaka 15 mpaka 28. Na ndio kipindi ambacho watu wengi tunatakiwa tutunze afya zetu. Kwa sababu yale mabadiliko tunayokutana nayo, kuna mabadiliko ya balehe. Unaona, amebalea, ameingia kwenye ulimwengu. Akiingia kwenye ulimwengu, mzazi hata pale nyumbani wengine hawazungumzi na vijana wao kuhusiana na mabadiliko. Anajifunzia wapi? Akienda shuleni hawazungumzi. Mwalimu wa sayansi akiingia, mpaka wengine nakumbuka tulikuwa tunakimbia kwenye kile kipindi cha reproduction, wenzangu na wakifundishwa mnaenda kuvamia ili mpate mawili matatu. Lakini Bado vijana hawapati. Sasa asipopata atajifunza kwa vijana wenzake. Zile tabia anazojifunza akija nyumbani wanamwambia hapana, wewe hutaki kufanya hivi. Kwa hiyo anafika mahali hana mtu anayemuelewesha. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi pia hata ukiangalia huku kwenye jamii, mitandao ya jamii, wanaingia. Wakiingia wanatuma picha zao. Wengine wanaanza kwa sababu ya ubabe, tunasema ubabe kwamba mtu anaona kiumri amemzidi au ana mwili mkubwa, kwa hiyo anakuwa katika ile hali ya ubabe. Ambao ukiangalia sasa tafiti uliofanyika pale Dodoma kwenye shule za sekondari, asilimia 36 ya vijana walioshiriki ule utafiti ilionekana wamepitia ile shida ya ubabe. Na mtu akishaonyesha ni mbabe huwezi kufanya kitu chochote, ambayo tunasema kwa lugha ya Kiingereza bullying. Ina maana kwa vyovyote mtu inaanza kumsumbua kwenye utu wake. Kwa hiyo mwisho wa siku anajiona mdhaifu, anajiona hafai, anaanza kujikataa hata yeye mwenyewe. Sasa ni mazingira yanafanya tufike pale. Lakini pia vilevi, ya kwamba sasa hivi kuna wakati fulani tulikuwa tunajiuliza ya kwamba unaweza ukasema kwamba chini ya miaka 18 asiuziwe pombe, lakini ni nani anayesimamia hilo zoezi ya kwamba kweli akifika naomba cheti una miaka 18 au hauna? Kwa hiyo pia wakati mwingine hata wazazi tunaweza tukaingia pale tunaweka kabia, tunasema ni mwanangu wa kiume, hebu onja bwana, hii ni mwanaume. Unaona? Lakini tunaathiri ule mfumo wake. Kwa hiyo mazingira yanapobadilika, tufikirie afya ya hawa vijana kuliko tunapowapa majina kwamba ni kizazi cha .com, hawa sijui vijana wa siku hizi matachari kweli wanajua mambo mengi. De, tumewaekea chujio la kujua hayo mambo ili waweze kutunza afya zao. Na ndio maana tunaadhimisha siku hii.
Tunafanyaje kufanikiwa hiki anachokisema Isaac?
Kwanza ndio maana tuko hapa, ni hatua ya kwanza kwamba lazima jamii ieleweshwe, tena ieleweshwe vizuri, kwa sababu kuna msigano katika jamii. Nikitoa mfano hicho ambacho amekizungumza, bangi leo hii tunaizungumzaje? Ni tatizo au sio tatizo? Kwa sababu kuna ulimwengu hao ambao tunasema ulimwengu wa mabadiliko. Sehemu nyingine za ulimwengu bangi ni hakuna tatizo, sasa inauzwa kama kinavyouzwa kitu kingine chochote. Je, vijana wetu wao wanaichukuliaje bangi? Yule ambaye alikuwa anavuta bangi kwa siri akiwa na hofu, sasa hivi anaweza akawa anavuta kwa siri bila hofu. Haya ni mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa afya ya akili, wajibu wetu wa mwanzo ni kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa sahihi kuhusiana na afya ya akili, changamoto ya afya ya akili na magonjwa ya akili kwa ujumla wake. Na hili lingekuwa ni zuri zaidi kama tunafanya kwenye mashule, kwa sababu ndiko ambako watoto wanapatikana kwa wingi zaidi, kwa wafanyakazi wa mashuleni, wafanyakazi wa taasisi za umma, yani kila mmoja apate taarifa sahihi zinazohusiana na magonjwa ya akili. Hili pia litatuwezesha kusiwepo na aina fulani ya unyanyapaa ambayo kwa sasa hivi ni kubwa kidogo, kwamba tukiweza kutoa taarifa sahihi, kila mmoja atakuwa na uwezo wa kuichunga binafsi afya yake, lakini pia anapoona afya ya mtoto wake kama ni mzazi, afya ya mtoto wake kama ni mwalimu, umeona ambao amelizungumza na Brother Isaac hapa, mashuleni ndio kunaweza kuwa kunatokea kiwango kikubwa sana cha huku watoto kuwafanyia ubabe wenzao, ambao sasa shule au walimu tunachukua hatua gani kwenye tatizo kama lile pale? Unaweza kumwambia na wewe umejilegeza mno, kwani hivi imekuwaje? Lakini hivi vitu vinamwathiri huyu mtoto kwa namna hii, na mtoto mwingine ana uwezo wa kujitetea, ana uwezo wa kusema, mwingine anaamua kunyamaza kimya, hatoi taarifa. Lakini kile inavyozidi kujikusanya, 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 mtoto akwambia sitaki kwenda shule. Kwa nini shule unanifanyia hivi? Na wewe umeshakuwa mkubwa na nini? Yani hatuelewi hawa watoto lugha gani wanazungumza kuhusiana na tatizo ambalo linawakabili. Kwa hiyo nadhani sisi ni wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba taarifa sahihi ifike kwenye jamii. Kwa njia hiyo jamii taratibu itaweza kubadilika na kuchukua umuhimu, kutilia umuhimu kwenye
Isaac, naiona taarifa kuinyosha hivi taarifa ikaeleweka kuhusiana na swala la afya ya akili. Kwa sababu kama nimekueleweni, mambo ya kawaida yote yanayotuzunguka yanaweza kuchangia kuathiri afya ya akili Lakini jamii ilichokipokea ukizungumza afya ya akili inamtafsiri mgonjwa wa akili.
kabisa.
Na kwa sababu nikiangalia wanaonizunguka wote sio wagonjwa wa akili, so sijishughulishi na afya yao ya akili, sio?
Ndio changamoto iliyopo. Umenena vema. Na kikubwa tunachokisema ndio hicho ya kwamba swala la afya ya akili ni la kila mmoja. Hata mimi mwenyewe huwa kila wakati naangalia afya yangu ya akili. Kwa mfano, hebu fikiria niko kazini, wamekuja wanaume watano wanaozungumzia ya kwamba wanapata changamoto ya afya ya akili kutokana na tabia walizoziona labda za wake zao. Sawa, ya kwamba wake zao hawana mwenendo mzuri katika ndoa, ya kwamba inawezekana wanatoka nje ya ndoa, wana cheat. Ni wanaume watano wamekuja, na mimi si mwanaume.
Zile tabia wanazozisema wanazoziona kwa wake zao, na mimi sitaanza kureflect ya kwangu. Nikireflect ya kwangu, nikifika, je, lile jicho nitakalomwangalia nalo mke wangu litakuwa ni lile lile au na mimi nitakuwa nimechukua yale na kuyapeleka huko?
Una mashaka.
Unaona eh? Kwa afya ya akili pale inahusika.
Unaweza ukatoka kwenye dawati lako la utaalamu ukahamia kwao kwa sababu
Unaona? Kwa afya ya akili ina nini? Inahusika. Lingine nitoe mfano ambao ni rahisi kabisa. Tunapata misiba, lakini kila msiba una tafsiri tofauti kwa kila mmoja wetu. Msiba wako si sawa na msiba wangu, na si kila anayelia msiba analia kwa ajili ya msiba wa marehemu yule. Kuna wakati mwingine tunawaleta wale ambao walishafariki, ambao tulikuwa na maana kwetu, tunalia pale. Ndio sababu tunasema huzuni isiyofanyiwa kazi inabadilika inakuwa sononeko. Kwa maana kwamba sononeko linaweza likakufanya ulie mahali popote, wakati wowote, mahali pasipo rasmi. Lakini tukikuta unalia msibani, tunajua unalia kwa ajili ya ule msiba. Lakini kuna wengine kwa sababu misiba yao hawakuwahi kuimaliza, bado wanakumbuka wale waliotangulia. Tayari afya yao ya akili ina shida. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema huyu mtu ni tatizo la afya ya akili, sio kwamba anaumwa. Lakini wengi kwa nini hawaji? Kwa sababu wanahisi anayekuja kule ni mgonjwa wa akili. Lakini sisi wataalamu tuko kwa ajili ya kuboresha kwanza afya ya akili. Na ndo kikubwa hiki tunachokisema kwamba afya ya akili duniani si swala la kusema tu ni ugonjwa wa akili. Ugonjwa wa akili ni kitu kingine. Tunapozungumzia afya ni ya kila mmoja, ya kwamba hata yule ambaye anafika mahali anafukuzwa kazi, tumesikia kuna wengine wanafika mpaka wanaugua, wanafika mahali wanajidhuru au wanaondoa maisha yao. Ina maana pale ni afya ya akili imehusika. Na vijana ni kundi ambalo liko kwenye hali ya uhatarishi ya wengi kujidhuru na kujiua au kujaribu kujiua. Kwa hiyo ni afya ya akili, kwa sababu yale maamuzi si maamuzi ya busara. Na ndio maana tunasema mtu anafikia pale ni kwamba anafanya permanent solution to a temporary problem. Sasa kwa nini tusizungumzie lile tatizo la dharura au la muda ule ili limuondoe kwenye kufanya kitu ambacho anatumia njia kubwa sana? Ni kwamba afya yake ya akili ina shida, na wakati mwingine ugonjwa wa akili unakuwa umeingia.
Unataka kusema tatizo ni kubwa?
Tatizo ni kubwa. Na ndio sababu tuko kuwaelewesha kwamba tutunze afya za akili. Ukifika mahali, unajua sasa hivi hata kumshirikisha rafiki yako mambo yako unaona bana atanionaje? Lakini wataalamu wapo, wana miiko na kanuni za kazi.
Hebu nikuulize, wewe ni nani?
Mimi ni msaikolojia tiba. Sawa, ambaye ninafanya kazi na chuo cha Muhimbili, pia ni mhadhiri, lakini pia niko
Na kazi yako hasa ni nini?
Ni kutibu wa kwanza ni kazi yangu ambayo ni ya msingi, ni mhadhiri wa chuo, kwa hiyo nafundisha, lakini ninatoa huduma ya tiba za kisaikolojia na pia utambuzi wa kisaikolojia pale idara ya afya na magonjwa ya akili Muhimbili. Lakini pia ninafanya tafiti. Kwa hiyo ninapozungumzia ni sawa sana kusema kwamba nikirudi kwenye mfumo wa mwili, sawa, ule mfumo ambao una ubongo, ambao una mishipa ya fahamu, ambao tunautibu pia kwa kutumia dawa, daktari anakuwepo.
Ngoja nikupeleke mahali ambapo kwa nini nimekuuliza maswali haya.
Karibu.
Ambayo ni ya kawaida kabisa. Nikihisi ninaumwa, manake nitagundua mwili wangu hauko sawa, si ndio? Kichwa kinauma, pata kizunguzungu, sehemu fulani ya mwili imevimba, yani hivyo, tumbo linasokota hivi, nitakwenda kwa daktari.
Sawa.
Wanaokuja kwako wana dalili gani?
Yeyote anayekuja kwangu ni yule yeyote ambaye ana dalili ya mabadiliko ya kihisia, mabadiliko ya kitabia au mabadiliko ya kiakili katika kufikiri, kumbukumbu, kufanya maamuzi. Sawa?
Ni rahisi mtu kujua kwamba nina tatizo, ngoja niende? Ni rahisi?
Sio rahisi. Na nizungumze kwa namna ifuatayo. Kukitokea mabadiliko ya tabia, si wengi wetu tunayoyaona kwanza. Wanayoyaona ni wale wanaotuzunguka. Wanasema bana,
na wakituambia hatukubali.
Ndio changamoto iliyopo. Lakini yale ya kihisia pia wanayaona kwa sababu uso wetu unaweza kuwasiliana. Na wakituambia wakati mwingine tunaona hapana. Lakini kuna wengine mpaka tumefikia hatua ya kuelewa ya kwamba siko okay. Jinsi ninavyoweza, unajua tukio likitokea kuna mambo matatu. Unaweza ukalitendea kazi, una act au ukareact au ukabaki tu umedua. Sasa yule ambaye ana react anajua kabisa mimi siko hivi. Unagafilika kwa kitu kidogo. Unaona? Unasema siko hivi. Kwa hiyo mwingine anajua, na nimepokea wengi, tunapokea wengi pale Muhimbili idara ya afya na magonjwa ya akili ambao wanakuja kucheki afya zao. Kwa nini? Kwa sababu wanayokutana nayo wanaona ni mazito kuliko uwezo wao. Kwa hiyo ndio sababu tunasema kwamba swala lolote la afya unapita kucheki. Ya kwamba unasema jamani, hebu natamani kuongea na mtu. Kwa hiyo ukiongea naye pale tunajua. Na kama ni la mwili ndipo tunasema huyu mtu anahitaji kumuona pia daktari kwa ajili ya kufuatilia mfumo wa mwili na kupata tiba.
Isaac alisema kwamba alivyokuwa anajaribu kutoa ushuhuda wa anafikiwa na wanaume watano wenye tatizo linalofanana na yeye ni mwanaume, anaanza kujitathmini na yeye anasema mara nyingi anaangalia afya yake. Tunaangaliaje afya yake?
Kama utajitizama wewe mwenyewe ni namna ambavyo unapokea taarifa kutoka kwenye mazingira. Mara nyingi kauli wa haieleweki kwamba unasema kupokea taarifa kutoka kwenye mazingira, kwamba sisi utendaji kazi wetu unategemea vitu vilivyotuzunguka. Yaani kuna vitu ambavyo nikiona ubongo utatafsiri kisha nitatenda. Nikisikia taarifa zitakuja nitatafsiri, nitatenda. Kwamba kwa mfano mimi nikiwa naongea na wewe sasa hivi, maana yake tunabadilishana taarifa. Unazungumza na kusikiliza, ubongo nitatafsiri kisha ninatenda na kujibu. Sasa ikitokea kwamba najibu swali ambalo sijaulizwa au naelewa kwa namna ambayo hujakusudia, au umetoa maelekezo alafu mimi nikatenda kinyume chake, au mahali ambapo natakiwa nihuzunike ukaniona ninatabasamu, au ukaniona kwamba kuna huzuni, tuna jambo la kufurahisha lakini kinachoonekana hapa ni huzuni. Yaani haya mabadiliko haya ndio tunasema hapa pana dalili fulani. Sasa kwa mimi kama binadamu, kwa mimi kama mtaalamu, manake naangalia hisia zangu ziko vipi, ziko vile vile ambavyo nimezizoea au kuna tofauti. Kwa mfano, kwa mtu anajigundua kabisa kwamba sasa hivi subira yangu mimi naona iko ndogo sana. Yani kwa mfano uko kwenye traffic, mataa, uko kwenye mataa, kwenye foleni, alafu unahisi kabisa mwili wako namna unavyochemka na unavyotaka kuchukua hatua, unajihisi kabisa kwamba hii si hali ya kawaida, manake kuna changamoto ambayo uko nayo. Kuna mtu utamuona anatukana, anapiga makelele, vitu vya namna hiyo. Sasa inawezekana kuna kitu anakiwahi au ni hulka aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kuna hisia, mtu anatizama mwenendo wa fikira zako, namna ambavyo unazikagua. Lakini sasa inakuwa ni ukiwa na afya nzuri ni rahisi kujibaini, lakini ikiwa afya yako imepata changamoto, hapo watu wengine lazima wakupe msaada, kwa sababu wakati ule kilichoathirika ni akili yako, ni ubongo wako. Kwa hiyo kama ingelikuwa ubongo wako uko vizuri, kama ukiathirika mkono kama ulivyosema, unaweza kujua mkono wangu hapa unaumwa. Lakini kama imeathirika akili yako, ndio imepata shida, akili haiwezi kujitambua yenyewe kwamba ina tatizo. Ndio maana watu wengine wanaona huu uongeaji wake huu si wa kawaida, huu uchekaji huu si wa kawaida, huu utembeaji si wa kawaida. Hapa nasema hebu tumsaidie huyu mwenzetu. Kwa hiyo kuna ile ya kujikagua wewe mwenyewe na kuona kwamba sijatoka nje ya kawaida ambayo nimezoeleka. Ukiona umetoka nje ya kawaida iliyozoeleka, then hapo unasema kwamba kunaweza kuwa na tatizo. Kwa mtu mwingine lazima tutumie watu wengine ambao wanaweza kutambua.
Naam.
Unakutana na mtu
ndio,
unamwambia jambo na una hakika amesikia au amepita na una hakika ameona, amekuona, lakini reaction yake inakuja baadaye kwamba hivi ulinisemesha au samahani nimekupita. Haya mazingira yanaweza kuhusianishwa na afya ya akili, sio?
Kwanza kabla ya kuhusianisha na afya ya akili nitaangalia ni umakini wake, kwa sababu ni sawa sawa na nikitoka hapa kwenda Kariakoo nitaona vingi, lakini vile nilivyovichagua kuwa makini navyo ndivyo nitakavyovikumbuka na kuweza kuvizungumzia. Kwa hiyo kikubwa unachouliza, ndio sababu katika hali ya kawaida nitaweza kumuuliza umenisikia? Nikitoka kwenye kusikia ina maana ni mlango wa fahamu na ukamata pale. Alafu cha pili umenielewa ni tafsiri ya ule baada ya kupata ile tafsiri ya ile taarifa. Nikishajua kwamba amenisikia na amenielewa, sasa namuuliza amenielewa kwa namna gani. Sasa kuelewa kuna tofauti mbalimbali. Sawa? Lakini sasa kuna kitu kikubwa ambacho tunakiangalia hapa ya kwamba huyu mtu kama amekuelewa ataonyesha amekuelewaje. Lakini akareact au akaonyesha mwitikio ambao ni mkubwa kuliko kile nilichokitazamia, nitasema hapana, hii sio kawaida. Na ikisha kuwa sio kawaida, ina maana kwamba hali yake afya ya akili haiko katika hali ya kawaida. Kwa mfano nikisema kwamba huyu mtu nikampa taarifa nikamwambia, samahani bwana, hapa kazini kuna tatizo limetokea. Au nikikwambia kwamba unaitwa na mkuu wa kazi, mkurugenzi, kuna maswali utajiuliza, ananiitia nini? Na wengine tunaweza kujiuliza hata kwenda kwenye hali ambayo ni hasi. Nitakuwa nimefanya kosa gani? Unaona eh? Lakini ukifika
sababu unakuwa mtu wa makosa, mtu wa matukio.
Inawezekana. Lakini yale maswali ndiyo yanayoleta sasa hisia ya huyu mtu kwenye uso wake. Kwa wakati mwingine anamwambia bwana, punguza wasiwasi, mbona ni jambo la kawaida. Kwa ule ni mwitikio.
Lakini ule mwitikio kwa wakati ule, akienda akionana na bosi wakamaliza yale mambo, kama walikuwa wanaongea hata ziwe ni habari nzuri au mbaya, akatoka pale akasema kumbe alikuwa ya kawaida. Huyu mtu mimi nasema hana shida yoyote. Lakini ametoka kule anaanza kupiga ukunga ya kwamba kwa nini aniite mimi na asimuite fulani. Pale nitaanza kusema afya yake ya akili inabidi nijiulize.
Labda niongeze kidogo hapo kwamba namna tunavyoitikia taarifa ambazo ziko nje yetu Katika mazingira ni kwamba kuna vitu, yani kuna vitu tunavipa nafasi.
katika mazingira ulisema.
Sawa sawa. Yani kwa mfano mtu anapita alafu ukamsalimia mpaka amefika hivi, umenisalimia? Yani kama amekumbuka hivyo. Ina maana huyu mtu katika mfumo ule wa vitu alivyovipa nafasi, kuna kitu amekipa nafasi zaidi ndio chenye nguvu kwa wakati ule. Yani kwa mfano hata hapa tulipo, maongezi tunaendelea nayo, lakini kukitokea kwa mfano mshtuko nje, pa Tunahama.
tunahama.
Kwa maana wakati ule sasa taarifa ile iko na nguvu zaidi kwetu kuliko taarifa tuliyokuwa nayo kwa wakati huu hapa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapishana na mtu ukamsalimia, lakini kuna taarifa kwake ambayo inaendelea kuwa processed, inafanyiwa mchakato.
Mtu unakuta ni yule aliyeitwa, yeye anawaza kwa nini nimeitwa?
Kwa hiyo hicho kwa nini nimeitwa ndio taarifa yenye nguvu kwa wakati ule. Hapa katikati hawezi kumuona mtu, hawezi kumuona mtu yoyote.
Okay, siku ya afya ya akili duniani.
Ndio.
Afya ya akili na vijana katika ulimwengu wa mabadiliko ndio kauli mbiu. Tunafanyaje? Yaani maadhimisho yana sura gani sasa hivi?
Nikizungumzia MEATA. MEATA ni tunasema ni chama ambacho kina wataalamu ndani yake, kuna madaktari, kuna wanasaikolojia, kuna watu wa ustawi wa jamii social workers, na watu wa tiba kwa njia ya kazi occupational therapist, na ni Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa mwaka huu, kwa sababu tunasema ni vijana na afya ya akili katika ulimwengu wa mabadiliko, tumejipanga kuanza kutoa elimu mashuleni. Na hivi leo Mungu jalia tunaenda pale Tambaza kuanza kutoa elimu, na ikiwa ndo shule ya kwanza, na tutaanza kuendelea kufanya hivi angalau hata tufikie idadi fulani ya shule ambayo tunaona kabisa kwa idadi hii tuliyoifikia watakuwa na uelewa mzuri wa afya na magonjwa ya akili na kuweza kutofautisha hivi vitu viwili, lakini pia kuanzisha ile tabia ya watu kwenda kuangalia afya zao ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu usipoangalia afya yako, ndio sababu inaitwa idara ya afya na magonjwa ya akili. Kwa hiyo kabla haijaa ugonjwa kuna swala la afya pia tunaliangalia. Kwa hiyo kama tunavyompeleka mtoto kliniki, sio kwa sababu anaumwa, ni kwa sababu tunaangalia afya. Na ukumbuke kuna mambo yanaanzia kwenye akili yanaenda kwenye mwili. Kwa mfano wasiwasi ni tafsiri ya mazingira, lakini mapigo ya moyo yana nini? Yanaenda kasi. Mtu anasikia hali ya kifua kubana, lakini ni taarifa iliyokuja ya wasiwasi. Ndio sababu kwa mfano Saldina alizungumzia swala la kusikia mlipuko pup. Unaona, kuna mambo yatatokea mwilini mwetu, lakini kilichosikia ni masikio na tafsiri imetolewa kwenye ubongo, lakini imeanzia kwenye akili, imekuja kwenye mwili. Lakini pia kuna yanayoanzia kwenye mwili. Kuna mwingine anapatikana na ugonjwa fulani, na ule ugonjwa anaona ya kwamba sasa hapa huu ugonjwa ni mkubwa sana, utanikwamisha mambo yangu. Ile tafsiri ya kuwa na ule ugonjwa inampelekea kuwa na dalili za ugonjwa wa akili au zinampelekea kuwa na changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo tunaposema kwamba afya ya akili, huwezi kutofautisha mwili moja kwa moja ukasema hili ni la madaktari tu. Na ndio sababu madaktari wote wanaofundishwa wanapita kujua afya na magonjwa ya akili, ili wakikutana na mtu yeyote, hata kama ameenda kwa ajili ya mkono, ile tafsiri ya kuumia mkono inamaanisha nini kwake, pale wanaangalia afya ya akili. Kwa hiyo mara nyingi hata kama ataanzia hospitali, daktari amefundishwa jinsi ya kuweza kutambua dalili za magonjwa ya akili na kujua changamoto. Ndio sababu kuna kitu kinaitwa rufaa, wanampeleka kwa msaikolojia ambaye anadili na ile tiba za kisaikolojia ambayo tunasema sasa kwa lugha ya ambayo inaweza kueleweka ni ile software ya kompyuta, ya kwamba sasa programming, tunaanza kuzungumza anajisikiaje. Lakini kama limeingia kwenye mfumo wa akili, anapewa dawa ambayo inaenda inabadilisha ile kemikali zilizoko kwenye ule mfumo wa akili kuweza kumpa yule mtu tafsiri sahihi. Na yapo magonjwa mengi ya akili, sio ugonjwa mmoja kama watu wengi wanavyofikiria.
Naam, najaribu kufikiri kwamba kama watu wakielewa sawa sawa juu ya afya ya akili na ugonjwa wa akili, nitegemee misururu ya wateja kwenu itakuwa kubwa zaidi kuliko wale wanaoumwa kabisa.
Ni kweli, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kuna jambo linaweza kubadilika katika mazingira. Kwa mfano mabomu yaliyotokea Mbagala, Gongo la Mboto, ilikuwa ni mazingira. Lakini ni wangapi leo hii ambao tukifanya utafiti, mlango unapopiga pup, anashtuka, anapata shida yale mabomu.
Anakumbuka mabomu.
Unaona eh? Sasa inawezekana mwingine ameshapata ugonjwa wa akili, lakini kwa sababu haumsumbui katika utendaji wake wa kazi wa kila siku, haina shida. Kuna mtu alishawahi kupata ajali ya meli, tangia wakati huo ameapa sitaka nipande nini meli.
Lakini kwa sababu kazi zake hazihusishi kupanda meli,
Wengine hata hawajapata ajali, waliona miili ya
waliona tu miili ya watu. Lakini kwa sababu kazi zake hazihusishi kupanda meli, huwezi kumkuta wewe mtu anakuambia mimi nina shida ya nini? Ya akili. Kwa hiyo mara nyingi tunachosema ni kwamba tutunze afya zetu za akili, na ukipata nafasi ya kwamba umekutana na jambo gumu, waone wataalamu.
Isaac, umesema vema, tunapoelekea mwisho, tutunze afya zetu za akili. Hapa ndipo muhimu tunapomalizia maadhimisho ya siku ya akili duniani, tunatunzaje afya ya akili?
Labda nikianza mimi, kwa sababu tunawakusudia vijana na takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya magonjwa ya akili yanaanza kabla ya miaka 14 na yanakuja kugunduliwa baada ya miaka 14 mpaka miaka 25. Kwa maana kwamba watoto wetu wana changamoto ya afya ya akili lakini hatujui. Kwa hiyo kwa wazazi kuna haja ya kuwa na tabia kama unavyomchukua mtoto wako unampeleka clinic kwa ajili ya kuchunguza afya yake kwa ujumla na mwendo wake kwa ujumla, hili eneo tusiliache. Tunaweza kusema huyu ndio kawaida yake, mtoto huyu ndio kawaida yake, lakini kumbe mtoto huyu ana changamoto katika afya yake ya akili. Kwa hiyo tuwe tuna tabia ya kwenda kukagua afya yetu ya akili. Wazazi kuhakikisha kwamba watoto wao wanakagua afya ya akili, na wale ambao wako chini miaka 18, wazazi kama tunavyowapeleka watoto wetu kwenye kufanya check up ya miili yao, hili na tufuatilie, tuwe tunatambua kwamba hizi ndio tabia zao, na ikitoka nje ya utaratibu ule tusiseme kwamba atabadilika, tusiseme kwamba itakuwa labda anapitia tu mahali fulani, na hasa tukibaini kwamba nyuma yake palikuwa na tukio fulani, tujiridhishe kwa kuwapeleka kwa wataalamu wa afya ya akili. Wao watakwambia okay, kwa hili ni la kawaida, kwa hili hapa kuonekana kwamba kuna tatizo. Na sisi kuna niko watu wazima tujiepushe na zile hatari zinazotuingiza kwenye changamoto ya afya ya akili. Kwa mfano matumizi ya pombe, matumizi ya bangi, umeona? Matumizi ya, kwa sasa hivi matumizi ya simu imekuwa ni yani almost yanatuondoa kwenye yale maisha halisi. Kwa hiyo tunajikuta muda mwingi tumezama kwenye matumizi ya simu. Haya pia yanaweza kupelekea ukawa na addiction ya simu. Kwa hiyo vile vihatarishi vinavyotupelekea kwenye kupata changamoto ya afya ya akili, hivi inabidi tujitahidi kwa kadri uwezo wetu tuepukane navyo.
Isaac.
Yeah, nikizungumzia pia kwenye ngazi ya jamii, unajua zamani taarifa ikitokea kulikuwa kuna watu fulani wanajulikana kabisa kwamba huyu utaratibu wa kumwambia si kwenda tu kumwambia hivi hivi, wanatafuta watu maalum wanaenda. Kwa hiyo jamii ina ile uelewa kidogo ya kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo sasa kitu kikubwa nachoweza kusema, tuhamasishane sisi kwa sisi. Tukiona mabadiliko ya tabia, tunawezaje kuitunza afya? Pale unapokutana na jambo unaona kabisa uwezo wako, maarifa yako na nguvu yako vimekuwa viendani na lile tatizo. Mshirikishe mtu unayemwamini. Na nikisema mshirikishe mtu unayemwamini ni kutengeneza ule tunasema mtandao wa kijamii unaouamini. Sio mtandao wa simu, kwa sababu simu nikikaa nayo hapa inanifanya niwe karibu na mtu wa mbali na niwe mbali na mtu aliyeko karibu. Unaona? Kwa hiyo sasa tunaposema mtandao ni kwamba ya kwamba ninaweza kuja kukuambia. Nikija kukuambia uso wangu utauona, utaona ile kuumia kwangu. Kwa hiyo ile kitendo cha kukuambia tayari nimeanza kupunguza lile tatizo. Kwa mfano mimi anaweza akatoka mtu akatoka kazini amekwazika. Nikikutana naye namwambia naona kabisa kwamba hapa kuna changamoto nakabiliana nayo. Akaniambia ni kweli, na mimi nampata kama ni dakika 10, namsikiliza tu aseme. Kile kukisema namuuliza inamaanisha nini kwake, tayari naanza kupata kwamba changamoto gani, lakini ile kusema tu tayari ameshaanza kutoa ule mzigo. Na akisema ina maana kama kuna jambo la kumsaidia unafanya hivyo. Na kwa vijana tunasemaje? Wazazi tuwe na muda wa kuongea na vijana, tuwasikilize badala sisi ile akiwa mtoto tunasema mengi na kuna neno tunasemaga acha acha acha. Sasa acha kwenye umri wa ujana sio kipindi cha kusema acha tu, ni kumuuliza unaelewa nini kuhusiana na hili jambo. Ni kumuuliza tunaweza, hebu nielezee hapa. Tuwafundishe kutatua matatizo. Kuna mbinu, zile mbinu za kutatua matatizo. Tuwafundishe mbinu za kutatua matatizo. Tuwaeleweshe ya kwamba tunapozungumzia swala kwamba chini ya miaka 18 usinywe pombe, wewe unafikiria ni nini? Mwingine aliniambia hao wanatubania tu. Unaona, tulienda shule fulani tukakuta wakatupa kesi ya kijana alikuwa anatumia bangi. Tukakaa naye tukazungumza naye. Mara nyingi ukitumia bangi sababu ipi inapelekea? Akaniambia kuna mwalimu ananisumbua, kwa hiyo nikivuta bangi inanifanya nimuone yule mwalimu kama sisimizi. Sasa kama ana uwezo wa kumuona mwalimu kama sisimizi akishavuta bangi, nini kinachotokea? Na maana atamtreat yule mwalimu vibaya. Kwa hiyo ile tabia ya kumtreat yule mwalimu vibaya ndio itakayopelekwa kwa mkuu wa shule kuonyesha huyu mtu ana tabia mbaya. Na wakitafsiri kama tabia mbaya hawatakuwa wamemsaidia, watasema usimvuta bangi, wanamlebo. Kwa Kwa hiyo akishampa jina huyu hatasaidiwa. Lakini kikubwa tunachokiangalia, je, uhusiano wa walimu na wanafunzi ukoje? Sasa hivi tunasikia matukio ambayo hatuyaelewi, ni mazingira ambayo mtu mzima anahusika na yule mtu mzima ndio yuko kwa ajili ya kuwasaidia hao wakue wawe na afya njema. Kwa hiyo tuyaangalie mazingira, lakini pia tutengeneze mtandao mzuri wa kijamii wa kuzungumzia shida zetu na kuweza kusaidiwa, lakini tutumie wataalamu. Akija kwangu na miiko, siwezi kutoa zile siri.
Nikushukuru sana, umesema tutengeneze mtandao, lakini kabla hapo ulionya kwamba sio mtandao wa simu, maanake simu inakuweka karibu na wa mbali, inakuweka mbali na wa karibu.
Na Karibu eh.
Ni ukweli, lakini sikuwahi kutafakari katika kiwango hicho.
Ndo afya ya akili ilipo.
Sasa mmezungumza twende kwa wataalam, twende kwa wataalam, na ninyi wenyewe mnakiri kwamba wataalam ni wachache. Sasa tunafanya kwanza, mnasomea wapi haya mambo?
Kwa kweli vipo vyuo mbalimbali ambavyo vinatoa elimu na wapo wataalamu wengi ambao wamesomea. Nikizungumza kwanza, kuna mtaalamu ambaye ni daktari anasomea kwenye ngazi ya shahada na kuendelea, lakini kuna mbobezi ambaye ni psychiatrist ambaye amesomea mfumo na afya ya akili, lakini kuna mwanasaikolojia aliyesoma na mwingine akawa mbobezi akawa mwanasaikolojia tiba, kwa maana kwamba ana ile shahada ya uzamili.
Ambayo ndio wewe.
Alafu kuna mtaalamu wa ustawi wa jamii ambaye amesomea lakini akasomea pia na masuala ya afya ya akili. Kuna wataalamu wanaitwa washauri pia ambao nao wamesomea masuala ya nini? Ya afya ya akili.
Hizo kozi zote tunazipata hapa nchini?
Zipo na zipo na wataalamu wapo. Kikubwa tunachosema tu ni kwamba tunaishukuru jitihada za serikali zipo katika kuzianzisha hizi kozi, na pia tunashukuru jitihada hizo kwa sababu sisi wenyewe tulianza 7, sasa hivi tuko 23 23 ya kwamba
23.
Kwa maana kwenye MEHATA.
wana saikolojia tiba.
Ah, wana
Saikolojia tiba tu. MEHATA ukiangalia kila mkoa una mratibu wa afya ya akili wa mkoa na wilaya, na katika kila hospitali ya rufaa kipo kitengo cha afya ya akili, na katika kila hospitali ya mkoa kipo kitengo cha afya ya akili. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba ni ile tu watu walioko na unyanyapaa au labda uelewa kuwa mdogo, ndio sababu tunawaelewesha ya kwamba haya mambo yanawezekana. Hata ukimwona tu daktari mambo mengine anakuambia, na bado wataalamu wapo.
Nikushukuru sana Isaac Lema, mtaalamu wa afya ya akili.
sana. Asante.
Asante sana Saldin Kimangale, mtaalamu wa masuala ya saikolojia pia kutoka Chama cha Wanasaikolojia.
Asante sana.
Nikushukuruni sana kwa elimu ambayo tumeipata. Bila shaka tutegemee mpate wateja sasa.
Asante sana.
Maanake huenda tumezungukwa hapa na watu wenye tatizo la afya ya
Nimefurahi neno ulilolitumia mteja, na sio lazima awe mgonjwa.
Yeah, sahihi.
Nikushukuru sana watazamaji Live Entertainment, sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegia. Chunga afya ya akili yako kwa faida yako.